Sasa tujiulize, ni kiasi gani kinatosha kuwa kama akiba kwa ajili ya dharura? Watu wengi huwa hawaelewi kwamba wanatakiwa waweke kiasi gani kama dharura. Iko hivi, unatakiwa kwanza unapopata pesa yako au kabla hujaipata pesa yako ufanye tathmini ili uweze kujua, ili wewe uweze kuishi bila wasiwasi kwa mwezi unahitaji kiasi gani. Hapa ukiondoa yale matumizi ambayo ni ya starehe. Kwa mfano, ili watoto waweze kula nyumbani na wewe uweze kula, familia yako iweze kuishi vizuri, mahitaji ya msingi yanayohitajika ni yapi na yana gharama kiasi gani? Kwa mfano, iwapo wewe inakuhitaji kuwa na shilingi 300,000 kwa mwezi ili familia yako iishi, maanake kila siku wanakuwa na uhakika wa kula, wanavaa na mambo mengine. Kwa hiyo mfano wewe kiasi chako ni shilingi 300,000, matumizi muhimu, kwa sababu matumizi yanagawanyika katika makundi mawili. Kuna matumizi ambayo tunaita matumizi muhimu na matumizi ya kawaida. Sasa yale muhimu ndo ambayo nayazungumzia. Tufanye mfano, ukiacha kwenda baa, ukiacha kwenda kwenye starehe zozote zile, unahitaji kuwa na shilingi 300,000 tu ili uweze kuishi kwa mwezi mmoja. Sasa kiasi gani kinahitajika kwa ajili ya akiba? Akiba inahitaji angalau uwe ukiwa umepungukiwa sana kwenye akiba yako pawe na mara tatu ya hiyo 300,000, maana yake 900,000, au mara sita, maana yake 1,800,000. Sasa unasema je, natakiwa niiweke mara moja kwa mkupuo? Hapana. Ndio maana tunasema kila ukipata fedha, tenga sehemu ya fedha yako uiweke pembeni kama akiba. Kwa hiyo kadiri unavyokuwa unaiweka kidogo kidogo, ile hela inatakiwa ijae mpaka kufikia angalau mara tatu mpaka mara sita ya matumizi yako muhimu katika mwezi. Kwa kama matumizi yako muhimu katika mwezi ni shilingi 300,000, maana yake unatakiwa udundulize pesa yako kidogo kidogo mpaka ifikie 900,000, lakini iende mpaka 1,800,000. Sasa unawezaje? Maana yake ni hii, kila unapopata fedha, chukua angalau 10% ya kipato chako iweke pembeni kama akiba na uigawe katika makundi matatu: dharura.